Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, ni Oktoba 2 ya siku ya Jumatatu mwaka 2023. Tumekutana tena hapa ndani ya Sports Gear. Happy new month. Tangu Oktoba ingie ndo tunaonana leo hii kwenye Sports Gear. Kwa hiyo heri ya mwezi mpya. Mpaka sasa hivi tukiukata huu Oktoba tumebakiza miezi miwili. Can you imagine?
Humu tumebakiza humu.
Yaani tumebakiza humu. Yaani kama masiara hivi, lakini mwaka ndo unaisha hivi. Mimi naitwa Justa Julius, ambao tunakutana hapa hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ya michezo ambayo yanaendelea hapa nyumbani, lakini tukiangalia pia ambayo yanaendelea barani Ulaya. Na uzuri sasa hivi tunaposema tunazungumza kimichezo hapa nyumbani na Ulaya kote ni kupo full. Yaani ni wewe tu kuamua unataka kuzungumza nini. Unazungumza michuano ya CAF ambayo Tanzania tulikuwa na uwakilishi wa timu tatu mpaka kufikia siku ya jana, ambapo sasa hivi zimebakia timu mbili pekee ambazo zimefanikiwa kufuzu hatua ya makundi. Kwa hiyo tutakuwa na hayo ya kuzungumza, au barani Ulaya ambapo wakubwa majiant wote kwa weekend hii wamechezea.
Vipigo vya Manchester.
Jiji la Manchester wote ulikuwa una msiba.
Mm.
Yaani bwana we. Kwa tutakuja kuangalia hayo yote. Niko na Raymond Elias Malafiale
Marafyale.
pamoja na Juma Shabani mzee wa Toronto. Tuko hapa wote kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Lakini tutakuwa pia tukiangalia ambayo imeandikwa kwenye kurasa za magazeti, ambapo tutatazama gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja basi tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania. Hii ni Dar es Salaam hapa, kipande hiki maarufu sana hapa Mwananyamala, ambapo tumekuja kukabidhi gari yetu ya 8 katika promotion ya Royal Win. Na huyu dada ambaye yuko pembeni yangu ndio mshindi wetu wa hii Toyota IST kutoka Play Master. Na hapa tumemtembelea kipande cha nyumbani kwake ambapo yeye anaishi kabisa. Kwa majina nani?
Lubna Adam Saleh.
Hebu tuambie unajishughulisha na nini?
Biashara.
Mfanya biashara. Katika zile games, ni game gani ambayo ulikuwa unapendelea kucheza sana?
40 Christ Hot.
40 Christ Hot. Bwana, hiyo siri hiyo kawapa. 40 Christ Hot inapatikana katika game zetu 5000 za casino. Unajisikiaje kupata ushindi huu kutoka PMBet Playmaster na ulitegemea hiki ambacho umekiona leo?
Najisikia vizuri na huu ushindi ni upo kweli na unapata gari kweli. Na mara ya kwanza kipindi napigiwa simu nilikuwa najua ni uongo nataniwa. Nikasema mpaka nilione gari ndio
Ndio utaamini. Kupitia pmbet.co.tz ndio sehemu ambapo unatakiwa uwepo sasa hivi. Gari ni nyingi zimebaki, kazi ni kwako tu kuchangamsha vidole. pmbet.co.tz, ingia sasa hivi, na sisi ukishinda tunakufuata popote pale ambapo unapatikana Tanzania hii. Hakuna sehemu ambayo hatutafika. Hadi next time.
Yes, tunaipull gia ya kwanza tukiwa tuko sambamba kabisa na PMBet ambao anakuletea promotion ya Royal Sports, ambapo kwa kipindi kama hiki ambapo mechi zimetapakaa ya almost kila ligi sasa hivi inacheza, ni wakati wa wewe kuamua na kutengeneza mikeka yako vizuri kabisa ili kwa kupitia promotion ile ya Royal Sports inakupa nafasi wewe, kwa yule ambaye atakuwa amejivunia pointi nyingi zaidi kwenye mkeka wake, basi kwa kila wiki anaweza kuondoka na pikipiki. Lakini kila wiki pia wakati pikipiki inatoka simu zingine 4 zinatoka, na wakati huo huo kukiwa kuna pesa ambazo zinatoka kwa washindi wengine ambao kwa ujumla wake wanakuwa ni washindi 95, kwa sababu mshindi wa kwanza anaondoka na pikipiki, afu wa pili mpaka watano wanaondoka na simu, na wa sita mpaka 100 hao wanaondoka na pesa.
Mm.
Kwa hiyo ni wewe tu, maisha ni kuchagua. Basi endelea kucheza na PMBet ili uweze kunufaika na bonus zingine kama hizi nzuri. Hii inakuwa ni nje na ile pesa ambayo unakuwa umeipata kwenye mkeka wako. Ya kimichezo hapa nyumbani ni mengi, lakini nadhani kikubwa tuanze na pole, tuwape pole Singida kwa kile ambacho wamekipata. Kile ni kipigo ambacho wamekipata jana. So far walianza vizuri, dakika 45 za kipindi cha kwanza walienda vizuri, na ilikuwa na matumaini ya kwamba tuna timu tatu zote zinaenda kufuzu kuingia kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini mpaka mchezo ule unaisha Singida wakapoteza. Kwa hiyo pole kwao, ni mara yao ya kwanza wamepanda kwenye ligi moja kwa moja mpaka kuenda kushiriki kwenye michuano ya kitaifa. Sio mbaya, wanaifuata rekodi ya Namungo ambayo walifanya pia kitu kama hiki. Kwa hiyo kongole kwa kile ambacho wamekifanya mpaka sasa hivi.
Unajua kuna kitu kimoja, si ndio? Namungo alifanikiwa kuweza kuingia hatua ya makundi. Hiyo ndo bahati nzuri kwa upande wa Namungo, lakini kwa upande wa Singida nadhani wameshindwa kuweza kufanikisha ile ndoto ambayo watu wengi tuliiona, ama kulikuwa kuna asilimia chache zao kuweza kufanyaje, kuweza kuingia kwenye upande wa hiyo hatua.
Kuingia.
Lakini unaweza ukaelewa Singida baada ya mechi ya kwanza kuweza kushinda goli 1-0 wakiwa nyumbani, maamuzi walioyachukua kwa ajili ya kwenda kutengana na mwalimu wao kwa sababu ya sababu zao binafsi kwamba hawakuridhishwa na ushindi, wakiamini kwamba ushindi wa goli moja bado si chochote wanapoenda kwenye mataifa ya Uarabuni, kwa sababu walikuwa wanaenda kucheza na taifa ambalo la Misri.
Yeah.
Tunajua changamoto ambazo Simba, Yanga katika mkondo ambao walikuwa wamefanyaje, wamepitia. Ukiangalia madaraja kwa upande wa Simba na Yanga, hatutarajii kwa kipindi cha siku za hivi karibuni kuiona Simba au Yanga wakicheza away dhidi ya Waarabu wakiruhusu idadi kubwa sana ya magoli kama ambavyo tumeweza kuiona kwa upande wa jana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nadhani mistake zilikuwa ni za kwao, especially kwenye upande wa mechi ya jana, baada ya mwalimu kuweza kuona kama mpango kazi wa kuzuia na kuwashambulia kwa nidhamu umefanikiwa kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, akaamua kwenda kuingia na mpango kazi wa kufunguka, kitu ambacho kilichoenda kumtia kwenye dhahma kubwa.
Kiliwagharimu. Basi sawa, lakini mbali na Singida Big Stars tunaizungumza Simba pamoja na Yanga ambao kwa upande wao wamefanikiwa kuingia hatua ya makundi. Lakini so far mpaka sasa hivi mbali na Simba na Yanga kufanikiwa kuingia hatua ya makundi, imekuwa ni tunaweza kusema imekuwa ni story au tunaweza kusema imekuwa ni big issue kwa Simba kwa namna yeye ambavyo ameingia kwenye hatua ya makundi. Kwenye magazeti wameandika pia kuhusiana na taarifa hizi kuhusiana na timu hizi mbili ambazo zimeingia dimbani weekend. Mwanaspoti wameandika, wamesema ewa Simba yaifuata Yanga makundi, yaweka rekodi Afrika. Hiyo ndo Mwanaspoti ambavyo ameandika. Nadhani itakuwa ni mara 6 mfululizo Simba inaingia kwenye hatua ya makundi ya michuano hii.
Yeah.
Lakini Champion wenyewe wameandika sisi ndio zetu. Simba yasonga mbele kininja, ya waduaza Dynamos.
Umenishtua nikajua Yanga ndo amesema sisi ndo zetu. Ndio maana nilishtua kwa sababu ni takriban miaka 25 imepita tangu klabu ya Young Africans kuweza kufuzu hatua ya makundi katika michuano ya CAF Champions League.
No, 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 no. Yes, 25.
Mara mwisho ilifuzu mwaka 98.
Yep.
Kwa hiyo ulivyosema sisi
Yaani ni Raymond umezaliwa mpaka umekuwa sasa hivi ulivyo, haujaiona Yanga iki
kwamba mimi unahisi mimi niko chini huko juu. Mimi nimeiona hiyo inafuzu, mimi nipo.
Tunajuana.
Sawa, haina shida.
Tunajuana. Tuanzie kwa Simba. Simba amefuzu kwenda kwenye hatua ya makundi, lakini hakuna mtu ambaye amefurahishwa. Na kusema tu Simba, hakuna mtu ambaye amefurahishwa kwa namna ambavyo Simba imefuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Imeanzia kwa tajiri. Imeanzia kwa mwekezaji, rais wa heshima aliandika mwenyewe kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba Simba itamuua kwa pressure. Na hii Simba ukitazama kuua kwa pressure si tu yeye, kwa sababu ukiwa ulikuwa ukikaa uwanjani ukitazama mashabiki nyuso zao, namna ambavyo mpira ule ulikuwa unacheza, unasema hawa watu.
Muda wote.
Tuanzie hapo sasa kwenye performance nzima ya Simba kwa siku ya jana dhidi ya Power Dynamos. Tunaiona wapi Simba kwenye hatua ya makundi?
Yeah, Justa, ni ukweli usiopingika kwamba klabu ya Simba kwa sasa haivutii, yani haivutii inapokuwa uwanjani, na sio kwamba haivutii kwa namna ambavyo matokeo yanapatikana. Matokeo yamekuwa yakipatikana japo sio yale ambayo wamekuwa watu wakihitaji. Ni style of play ndio kitu ambacho kimekuwa kikigharimu. Sawa, tunapata matokeo, lakini tunapata matokeo katika aina gani? Ndio kitu ambacho kimekuwa kikitatiza Simba. Na klabu ya Simba kwa sasa kuna kama kitu kinazidi yani ni kama inaenda chini. Yani brand ya Simba, kuna muda ulikuwa ukizungumzia klabu ya Simba misimu miwili nyuma, ulikuwa unasema wow, one of the best clubs in Africa, timu ambayo inakuja juu, lakini kwa sasa ni timu ambayo inashuka chini, na ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwatatiza.
Tena kwa kasi.
Yeah, ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwatatiza mashabiki. Sawa, wanaenda uwanjani, kuna wapo ambao wanaamini okay, twende hivi hivi ili mradi tufike tuchukue kombe, lakini wapo ambao wanaangalia lines, wanaangalia timu inachezaje, na wamekuwa na doubt na mwalimu Robertinho pamoja na structure nzima ambayo wamekuwa wakiitumia. Kwangu sioni kama klabu ya Simba inaweza ikatoboa kwenye kundi lolote ambayo inaweza ikawekwa katika michuano hii ya CAF Champions League.
Okay.
Itamchukua Mungu wa mpira Kuamua klabu ya Simba kutoboa kwa makundi kwa jinsi nilivyoiona katika msimu ulivyoanza. Na sio msimu huu tu, nimekuwa nikiobserve Simba tangia msimu uliopita, tangia anachaguliwa Januari kocha Robertinho, nimeangalia style of play yake, nimeangalia jinsi ambavyo amekuwa akijaribu kuingiza maingizo mapya, sijaona kama kuna improvement hiyo kubwa. Naamini kocha anapotoka inatakiwa upgrade, sio downgrade, lakini kwangu naamini wame downgrade. Na ukitaka kuamini hicho ni kazi sana kuweza kuamini. Kocha huwa tunampima, okay, timu haichezi vizuri, je, umeimprove performance ya mchezaji mmoja mmoja? Nikikwambia hapo nitajie mchezaji ambaye ameshoot kiwango tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma, chini ya Robertinho utapata ukakasi. Kwa hiyo ni moja kati ya viashiria kwamba Robertinho kwangu sidhani kama ni mtu pekee, ni mtu sahihi wa kuipeleka Simba nchi ya ahadi, na hii haianzii kwa Robertinho peke yake. Kwangu nafikiri pia project ya Simba iliisha miaka 4 iliyopita. Unajua kwenye mpira kuna project ambazo zinaandaliwa kwamba sisi itabidi tusogeze mpaka kiasi fulani. Project ya Simba ilipoisha, hakuna mbeba maono mpya ambaye amejitokeza kutengeneza project mpya ambayo inaweza ikaipa Simba mafanikio. Inawezekana
Project inatengenezwa na nani?
Lazima kuwe na mbeba maono wa timu. Kuna watu wanaweza kaajiri sporting director, ambapo kwetu ilikuwa bado hatujafikia huko, lakini kuna mtu tu yule anaweza kaa okay, sisi tuna yani kamiti ikakaa okay, sisi tunataka kufanya hivi, sisi tunataka kufanya hivi, lakini sporting director akiwepo ndo anaweza akatengeneza hadi identity ya timu kwamba identity yetu sisi tunacheza kwa namna hii. Lakini kwa klabu ya Simba imekuwa ni kazi. Kwa nafikiri tunamwangushia zigo la lawama kocha Robertinho kwa vile ndo mtu pekee ambaye anaweza kalibeba, lakini klabu ya Simba imefeli kuanzia kwenye uongozi, lakini pia kwenye style of play naye haionyeshi kwamba kuna kitu ambacho anaweza akakitoa.
Unajua Simba ilikuwa Simba ya misimu, tuseme misimu minne au misimu minne labda mbali, turudi tu hapa nyuma misimu miwili. Ilikuwa ni Simba ambayo inaweza ikapoteza nyumbani, lakini inapokuja swala la kimataifa, yani ni hakuna mshabiki wa Simba ambao unaweza kumwambia chochote. Na hiki ndicho ambacho mashabiki waliingia nacho uwanjani jana.
Kwenye game dhidi ya Dynamo
Wameingia nacho jana kwamba sisi inapokuja suala la kimataifa, hata nyumbani tu tuna struggle vipi, lakini tunapokuja suala la kimataifa sisi ni watu wengine.
tutamuua.
Lakini jana ile sura ya Simba ilipoteana kabisa, yani sio Simba yule ambaye amezoeleka kumuona anavyocheza kwenye michuano ya kimataifa.
Jana mechi jana ameonekana nyau, yani Simba sijui alisaulika wapi. Jana ameonekana nyau uwanjani na inatia mashaka kwa kweli, yani inatia mashaka kwa kiasi kikubwa, na nafikiri kuna za ndani zinakupa Jost. Nyerere Day waga ni tarehe ngapi?
14. Ni mbali.
Mbali sana. Yaani kwa hii inaendelea kati weekend hii kama hatapata matokeo objective atakuwa Copacabana.
Juma. Copacabana.
Yaani Jumatatu anaamkia Copacabana akicheza beach soka na wajukuu zake.
Shida iko wapi Juma kwa Simba?
Mimi nadhani Simba wakubali warudi sehemu ambayo Yanga waliporudi, kwa sababu na utizama msimu wa kwanza, Engineer sasa hivi ana msimu wa tatu, si ndio? Msimu wake wa kwanza kati anaingia Yanga alipata changamoto misimu mitatu.
Hivi kashafikisha misimu mitatu.
Yes.
Before hajawa rais wa klabu ya Yanga.
Yeah.
Yaani toka mfadhili wao pamoja na engineer waingie kwa miguu miwili kwenye upande wa klabu ya Yanga. Msimu wa kwanza alistruggle sana, especially kwenye swala zima la kiusajili. Na yani kwa nini nasema alistruggle? Kuna wachezaji wengi ambao Yanga walikuwa wanawataka, lakini kwa bahati mbaya Simba walikuwa wanaenda kufanyaje? Kwenda kuwachukua, kwa sababu walikuwa na kamati ambayo ilikuwa ni kamati ya watu ambao tunasema ni mamafia. Alikuwepo marehemu Hans Poppe, walikuwepo watu kama kina Magoli. Hawa walikuwa wanahusika kwenye swala zima la usajili kwenye upande wa klabu ya Simba. Mfano Yanga ilikuwa ni timu ya kwanza kumhitaji Lalbwaria, na baadaye Simba walivyomuona wakashauriana na Chama, Chama akamwambia huyu ni miongoni mwa wachezaji bora na ni wazuri. Simba wakaenda wakamapproach na wakafanyaje, wakamchukua.
Wakamchukua.
Msimu wa pili engineer akaenda kwenda kutengeneza kamati ambayo itakuwa inahusika na masuala ya kiusajili. Kamati ambayo ilifanya vizuri chini ya Manji, kina Magoli pamoja na wenzake na no kina Sefu Magari pamoja na wenzake, ndo alienda akaja akawachukua, akaja akawaweka tena kwenye ile cabinet kwa ajili ya kwenda kumsaidia kwenye upande wa kuscout wachezaji pamoja na mambo mengine ya timu. Simba wanakosa kitu kimoja, kwamba ile Simba ambayo tuliiona ambayo ilikuwa ni imara, kwa sasa hivi ukiangalia kwenye uongozi sidhani kama unaweza ukapata watu wawili watatu ambao wanaijua Simba kwa 100%. Walikuwepo kina Magoli ambao sasa hivi wako kama pembeni ya timu, Kina mzee Ismail Aden Rage. Ismail Aden Rage kuanzia kipindi cha Mohamed Dewji Mo alikaa pembeni. Nakumbuka mara ya mwisho nilimuona mechi ya Simba dhidi ya Vipers, mechi ambayo Simba anaenda kwenda kupata ushindi wa goli 1 ugenini. Ndo Simba ilienda kwenda kuwaunganisha wale wazee kwa sababu ya kuwa kitu kimoja, na ile ilienda ikasaidia Simba kaenda akapata ushindi wa goli 1 kwa 0. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao walikuwa wanajitolea kwa ajili ya Simba ili ipate matokeo. Haikuwa ajabu kumsikia Seif Mwina Kaduguda akisema kwamba yuko tayari kufanywa lolote ili mradi Simba iweze kupata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia kuna watu ambao walikuwa wako tayari kwa ajili ya kutengeneza kila aina ya mipango kuhakikisha kwamba timu inaenda kwenda kupata zaidi.
Kwa hiyo hao watu ndio Simba inawakosa sasa hivi.
Simba inawakosa sasa hivi. Yaani hawana wale viongozi ambao kwamba timu ikifungwa na wao wanakuwa ni sehemu ya watu waliofungwa.
Juma, inamaanisha kwamba mfano Robertinho Oliveira akafutwa kazi sasa hivi, ina maana haitakuwa tiba mbadala ya tatizo ambalo inaikabili klabu ya Simba. Ina maana kuna tatizo zaidi ya kocha kuimplement mbinu zake.
Matatizo bado yataendelea kuwa vile vile kwa sababu
Kwa hata aje nane kwa sasa hivi klabu ya Simba ita struggle kocha. Eneo la kocha.
issue wabadilishe muundo wa uongozi wa juu ndo waje chini nako waje wafanye nini marekebisho. Mfano walimtoa Pablo, si ndio? Ni aina ya makocha bora na ni wazuri. Didier Gomes da Rosa miongoni mwa makocha wazuri. Didier ukiangalia background kwamba kwa nini mpaka anakuja kufukuzwa zilikuwa ni fitna. Mara mwisho baada ya mechi anatoka anasema kwamba kwa sababu mechi ya mwisho alikuwa yuko juu, hakuwa pale kwenye touchline. Lakini kila akijaribu kutoa mawasiliano kwamba tubadilike tufanye 1 2 3, walikuwa hawapokei simu zake.
Afanyike.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba ni kuna mpango kazi tu ambao ulikuwa unaandaliwa kwa ajili ya Didier Gomes da Rosa aweze kufanyaje.
Kwa tufanye hivi Juma, tumpe Robertinho muda tuunde muundo mpya, au Robertinho aondoke tuunde muundo mpya.
Kwa falsafa ya Simba na falsafa ya Robertinho ni vitu viwili tofauti, kitu ambacho inabidi warejee pia kwenye falsafa yao kwamba tunaenda kuimarisha vipi. Unajua Yanga walikuwa wanacheza direct football, si ndio? Kitu ambacho kwa sasa hivi ukiwatizama Simba ndo falsafa ambayo wanaoicheza.
Anakicheza
Simba walikuwa wana possession game, kitu ambacho Yanga wamekuja wamekikopi na wamekifanya kwa ubora zaidi,
possession based football.
Yeah.
kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba wakiitizama Simba na wakiitizama Yanga wanaona huu mfumo wanaotumia Yanga ndo mfumo ambao sisi ulikuwa ni mfumo wetu mama, na Yanga wameenda wameuboresha zaidi, kitu ambacho wanapiga pasi nyingi na wanafunga pia magoli.
Ndio mfumo ambao sisi wanatumia.
Na ndio maana unaona hizi kelele za mashabiki kwamba hawamuelewi kocha kwa sababu ametoka kwenye ile falsafa ya timu ambayo iliyokuwepo toka awali. Lakini tunakuja pia kwenye issue nzima ya uongozi. Wakati wanamapproach Robertinho walikuwa hawajui kwamba Robertinho ni muumini wa falsafa gani, kwa sababu tumeiona Vipers ikicheza kwa staili ile ile, na baada ya kumchukua amempeleka Simba amecheza kwa muundo ule ule ambao alikuwa anacheza akiwa na Vipers. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Simba wanatakiwa pia kuweza kuviangalia, especially katika namna nzima ya kuapproaching wachezaji. Na ndio maana tunaona sajili nyingi zinabuma kwenye upande wa kikosi cha Simba, kwa sababu wao wenyewe viongozi bado hawajajua kwamba timu yetu ina falsafa aina gani, tunatakiwa tupate mwalimu wa design gani, na tunatakiwa pia tupate wachezaji wa aina gani ambao wanaweza wakaingia kwenye timu na mwisho wa siku timu ikaenda kupata matokeo.
Okay.
Haikuwa ni jambo rahisi kwa upande wa Yanga ukaiona sasa hivi ipo kwenye floor, kwa sababu ukiwauliza watu kuhusu Nabi sasa hivi hawawezi wakakwambia chochote, kwa sababu Yanga waliangalia kwamba falsafa yetu kwa sasa hivi tuliotengenezewa na Nabi iko vipi. Baada ya Nabi tunatakiwa tumpate mwalimu wa falsafa ipi ambaye anaweza akaifanya Yanga ikatembea kwenye flow ile ile. Yanga walikuwa na struggle kipindi cha nyuma kwa sababu walikuwa hawajajua falsafa yao iko vipi. Ndio maana ukiangalia kulikuwa kuna mpishano wa walimu ambao walikuwa na falsafa tofauti. Angalia mpishano wa kocha George Lwandamina, Mwinyi Zahera. Kwa hiyo Simba inabidi wastiki kwenye falsafa ambayo walikuwa nayo toka awali.
Okay. Unaiona nafasi ya Mgunda kurejea tena kwenye kikosi cha Simba au Simba inamuhitaji Mgunda kurejea tena kwenye kikosi?
Ya, kuna mahitaji makubwa hasa kwa tiba ya muda mfupi. Alikuwepo hapo akaprove akafanya hivyo, akaenda Zambia, akaenda Malawi kama sikosei, akapata matokeo dhidi ya Nyasa Big Bullets.
Nyasa Big Bullet.
Na kwenye ligi ya kufanya vibaya kuna haja ya kurejesha moja ya kati ya watu ambao washawahi kufanya vizuri, lakini nitarudi pale pale Justo. Klabu ya Simba imeoza kuanzia juu. Kocha atatolewa tu kama sacrifice. Kunahitaji upatikane ubatizo wa moto kuanzia ngazi ya juu mpaka kufikia huko chini. Kocha atatolewa tu kwa sababu mara nyingi kocha amekuwa akitumika kama mbuzi wa kafara, lakini wao viongozi wenyewe wakijiangalia wanajua kabisa Tumetoka nje ya kitabu na inatakiwa turejee katika drawing board kuhakikisha basi tunayafanya yale ambayo tulikuwa kuyafanya kwa ubora kama tunataka kurejesha klabu ya Simba irejee ilipotokea. Lakini kama kutakuwa na mwendelezo huu wa kutaka okay, si tuendelee tu kuwepo ili mradi muamala umeingia sawa, klabu ya Simba itazidi kudidimia na kudidimia.
Hivi mpaka ile wachezaji wanavyocheza, yani wanaonekana hawana ile, yani wanacheza kama hakuna kitu ambacho wanakitafuta. Hii nao pia anaondoka nayo Robertinho.
Kwenye hapo mimi nafikiri inategemeana pia, inategemeana na facts nyingi, lakini kama umeshindwa kumotivate mchezaji kuzikubali mbinu zako, hilo ni jukumu la kocha. Yaani hicho ni kitu kingine kabisa.
Okay.
Lakini kwenye maeneo mengine naweza nikamkingia kifua hasa eneo la structure ya team, lakini kumotivate, nakumbuka game dhidi ya Power Dynamos kipindi cha kwanza, nilikwambia juu sawa wachezaji wa Simba ni kama yani kama wamefungwa vyuma miguuni, kama hataki kukimbia, lakini kipindi cha pili wakaja akakimbia. Ile ni jukumu la kocha. Kuna vitu ambavyo Robertinho havifanyi vizuri hasa tactical wise, sio mzuri katika tactics, lakini pia style of play anayocheza ni tofauti kabisa na game plan ya Simba, lakini kuna kitu ahadi
Aha. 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 Kwa maana hiyo tatizo hapo pia lipo.
yani Robertinho sio kwamba hana tatizo, lakini yani ana tatizo la muda mfupi. Atamleta kocha ambaye sawa atakuja kucheza, anakuja na falsafa yake ya Simba, lakini kuanzia kule juu mpo tayari kukubaliana na kile kitu anachokifanya yeye?
Okay.
Inatakiwa iwe timu inazungumza neno maana ya timu ni kwamba sisi tunazungumza
Ni lugha moja.
Muunganiko.
lugha moja kwa wakati mmoja, sio huyu anazungumza hivi, huyu anazungumza hivi. Inatakiwa sei ikitoka moja juu inakamilika mpaka chini, lakini kwa sasa hivi chain inaonekana huyu akiongea hichi, huyu ataongea hichi, huyu ataongea hichi, na huyu anataka kuimplement hichi.
Huyu anataka anaongea kingine.
Kuna kitu kimoja tu kwamba ubora wa Juma Mgunda unakuja kwenye kuunganisha timu, na amekuwa na hamasa pia kwenye upande wa timu. Wachezaji wanamsikiliza kwa asilimia kubwa, kitu ambacho kwa miezi yake michache ambayo alikaa na Simba kwa miezi miwili kilionekana kikikliki kwa upande wa wachezaji kwenye maagizo, lakini pia hata kwenye issue nzima ya wachezaji namna gani ambavyo walikuwa wakipokea mbinu za mwalimu. Kwa hiyo nadhani kinachokosekana ni ile hamasa ya mwalimu kwenda kwa upande wa wachezaji.
Hivi vipi kuhusiana na Yanga sasa? Unajua watu wengi wanapoizungumza Yanga wanaipicture Yanga ambayo ilifika finali kwenye Confederation. Nafasi hiyo ipo kwa sasa hivi kwa namna ambavyo tunaiona Yanga ina perform.
Yeah, nafasi ya kufika finali au ya kufanya
Yeah, kufika finali kwenye klabu bingwa
Kwanza nafikiri Engineer Hersi alikuwa realistic sana aliposema hatua yetu ya kwanza ni yani moja kati ya mafanikio yetu ni kufuzu hatua ya makundi, of which ni tick, ni kuondolea pressure benchi la ufundi pamoja na wachezaji.
ya makundi.
Lakini kwenye drawing board najua na wenyewe wanaiota nusu finali au wanaiota finali. Nafikiri there is a possibility kwa jinsi inavyocheza, kitu ambacho inakosekana tu ni, yani sawa Yanga inafunga magoli, tumeona mechi za kwanza sijui tatu ilifunga magoli 17, sawa inafunga magoli mengi, lakini wanatengeneza a lot of numerous chances, yani nafasi wanazitengeneza nyingi. Wanahitaji mtu ambaye anaweza kaa anazigeuza zile nafasi kuwa magoli. Kama atampata clinical finisher Januari, kama ataweza kuvumilia mpaka Januari, nafikiri kuna nafasi hiyo ya kuweza kufika mpaka finali.
Okay, sawa. Gazeti la Champion kuhusiana na klabu ya Yanga imeandika kisa kufuzu makundi, kigogo afanya kufuru Yanga, amwaga mkwanja wa maana, mastaa kicheko tu. Alafu Gamondi au wachimba mkwara wa CAF, mastaa Yanga Sports. Lakini Mwanaspoti wenyewe ameandika Aziz Ki yao wamtesa kocha. Aziz Ki yao wamtesa kocha. Hiyo ndio gazeti la Mwanaspoti limeandika hivyo.
Unajua kuna kitu kimoja, inawezekana so performance. Unajua sasa hivi Yanga wamekuwa na utaratibu kwenye mechi moja anaweza akacheza na namba 10 watatu mpaka wawili. Ukiangalia uhalisia wa Max anaweza akatumika kama namba 10, lakini kwenye mfumo ni aina ya wachezaji ambao wanatokea pembeni. Lakini kwenye uchezaji kwa asilimia kubwa wengi wanakuwa wana idadi kubwa ya wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo bado inampa wakati mgumu namna gani ambavyo anaweza akawatumia hawa wachezaji. Either uanze kwenye kikosi cha kwanza na Aziz Ki au uweze kuanza na Pacome Zouzoua. Lakini kama wote anaweza akakaa akawatengenezea mfumo wote wakacheza kwa pamoja, inawezekana ikatengeneza balance nzuri kwenye eneo la katikati na kuweza kutengeneza pia idadi kubwa ya magoli, kwa sababu kila mmoja kwa nafasi yake ana uwezo wa kutengeneza nafasi na ana uwezo pia wa kufunga, kitu ambacho bado kinampa matumaini. Raymond amezungumza kitu kimoja kwamba Yanga wanatengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuzitumia. Katika watu ambao pia wanapaswa kuweza kuwajibika kwa kipindi cha sasa hivi akiwepo pia Kennedy Musonda, kwa sababu Timu bado inamwamini, lakini bado haonyeshi kile kitu ambacho timu kama timu imekuwa ikifanyaje ikimwamini nacho. Kama kutakuwa kuna mwendelezo huu na Hafiz Konkoni akarejea, mwendelezo ukawa huu wa kushindwa kuweza kufunga magoli mengi, mmoja wapo namuona Januari anaweza akapoa mlango.
Juma, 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 Konkoni Januari anatoboa.
Itategemeana na level yake, kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao mimi naamini kaumia, japo ni story ambayo inafichwa fichwa tu, lakini taarifa zilizotoka toka wiki iliyopita ni kwamba mchezaji kaumia na alikuwa na majeraha toka timu ambayo alikuwa nayo.
Level kwa hiyo inawezekana akatoboa. Unaamini katika uwezo wa Hafidh Konkoni?
Bwana wewe tunakujua wewe na Konkoni ni
Unaamini katika uwezo wa Hafidh Konkoni?
Anahitaji sana apigwe brush.
Juma. Unaamini katika uwezo wa Hafidh Konkoni?
No doubt, kwa sababu mchezaji katoka Ghana, ana goli 15 kwenye msimu, kwenye ligi ngumu, lazima uweze kumwamini. Nadhani miongoni mwa vitu ambavyo Yanga pia walivyoondoka navyo, kuona ule wasifu wake, ana goli 15 kwenye ligi ya Ghana, wakaona ni mtu sahihi.
Okay. Na hicho usisahau Simba imesajili ma MVP wengi pia.
Ma MVP wa kutosha, lakini jana kuna ma MVP wengi walianzia benchi jana.
Usisahau. Bwana, sawa, sisi tumemaliza hivi kwenye gia yetu ya kwanza, na moja kwa moja basi tunaenda kutazama ambayo yapo yamejiri kwenye gia nambari 2.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, tunaipull gia nambari 2 tukiwa tuko sambamba kabisa na PMBet ambao anakuletea promotion ya Royal Win. Huku sasa ni kwa wale ambao wanacheza michezo ya kasino, unaweza kuondoka na Nissan Dualis, Toyota IST ama simu janja ya mkononi. Ni wewe tu kuamua kucheza mchezo wowote ule wa kasino kwa tiketi ya shilingi 500. Unaweza kuondoka na hizi zawadi, na mshindi anatangazwa kila siku saa 4 asubuhi kwenye website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Sawa, tuangalie pia ambayo ameandikwa kwenye kurasa za magazeti kuhusiana na taarifa za kimataifa. Poleni kwanza, najua wote mmefungwa kwa weekend hii.
Hapana, mimi sijafungwa.
Wewe ni Arsenal?
Hapana, angalia mechi ya Liverpool na Spurs ilikuwa ngapi ngapi?
Si mmefungwa nyie au
Eti.
Spurs na Liverpool she.
uliangalizia wapi? Wewe uliangalizia wapi? Mmekufa dakika ya jioni kabisa, Matip anajiweka. Yaani kama Maguire, yaani wewe ni Spurs?
Au ni Spurs?
Hata story gani huyo?
Hapana.
Juma, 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 tuheshimiane.
Hapana.
Tuheshimiane.
Unataka kusema Spurs?
Spurs toka lini? Toka lini?
Hapana, ujue watu wengi waga wananibishia sana.
Toka lini? Alafu huyu kama Petro, huyu kama Petro.
Hapana.
Wametoka yaani haya ni matawi, wametoka kwenye timu zao mama.
Wanajikuta.
Hapana.
Wewe mtu unakuwaje shabiki wa Spurs?
Ndo mapenzi yangu yalipo huko.
Wewe toka lini wewe?
Hapana, hapana,
Mapenzi yalipo.
Toka lini?
hapana,
Toka lini bwana?
Kitu ambacho tunachojifikiria sasa hivi, tukimtizama Man City tunamuona kama tembo.
hapana.
Kwa tunawaza pale alipo kafika fikaje. Kwa ni swala la muda tu. Na msimu huu hatuna mambo mengi, lakini mdogo mdogo tu.
Raymond kuna muda hapa asubuhi nilipofika akanikumbusha, akaniambia Pep ameanza kushuka mechi 2 mfululizo kupokea kicha.
Kakandwa.
Yaani sio kawaida yake kwanza.
Mara mwisho lini umesikia Pep kafunga mechi mbili mfululizo?
Kwanza Pep hujua ameuza sana, si ndio? Baadhi ya wachezaji wake ambao walikuwa muhimu kwenye upande wa kikosi cha Manchester City, na ameenda kuongeza baadhi ya wachezaji ambao bado pia haijawa ni msaada mkubwa kwenye upande wa timu yake. Amemuuza captain
Ilkay Gundogan.
Ilkay Gundogan, kitu ambacho watu wengi walikuwa waamini kwamba Pep Guardiola anaweza akaachana na mchezaji wa design kama hiyo, kwa sababu Gundogan alikuwa ni msaada mkubwa sana kwenye mechi za Manchester City, mechi ambazo zilizokuwa ngumu. Ukimwona Gundogan yuko benchi akiingia kipindi cha pili, anaenda zaidi kwenda kuleta mabadiliko. Kama haja assist basi anaenda kufunga goli, na amekuwa kwenye mechi ngumu zote ambazo Man City walizokuwa akizipitia alikuwa ni sehemu ya msaada mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita performance ya Kevin De Bruyne ilikuja kuonekana ikiwa juu sana mwishoni mwa msimu, lakini mwanzo Gundogan aliperform kwa asilimia kubwa. Naweza nikasema kwamba huyu ndo alikuwa ni kiungo bora kwa sababu kaibeba timu kuanzia mwanzoni mwa msimu mpaka mwisho wa msimu.
Okay.
De Bruyne amekuja kuibeba timu kipindi cha mwisho wa msimu na kwenda kuelekea kwenye ile nasema kwenye kiu ya mafanikio zaidi. Kwa hiyo ukiangalia bado amekuwa akistruggle kwa ajili ya kwenda kuangalia kwamba timu gani ambayo anaweza akaitengeneza na ikawa ya ushindani zaidi.
Okay.
Hatimaye tumeprove kwamba Pep Guardiola naye ni mtu tactically, kwa sababu unajua kwa kocha kama ule kuondokewa na mtu kama Rodri,
Daya.
Yeah.
moja kati ya factors ambazo zinamfanya asiwepo katika ubora mkubwa, alipata kadi nyekundu kama nakumbuka, lakini pia Mtu ambaye amekuwa akipull the strings eneo la midfield, Kevin De Bruyne hayupo kwa takriban miezi 4. Sasa unapokosa watu muhimu kama hawa katika eneo la midfield, obvious kuna yale utakosa unyumbulifu ambao umekuwa ukiuzoea. Kwa nafikiri hivyo ndio vitu vile ambavyo vimesababisha Pep asiwe katika ubora wake, lakini kuna mtu anaweza akajichanganya hapa kitakachomkuta
Akaja kulipiziwa.
Arsenal wametuma statement, wamempiga mtu goli 4, si ndio?
kushinda
Mechi inayofuata ni Man City dhidi ya Arsenal.
yes.
Ya sana.
Kwa hiyo kuna mmoja lazima pale ataenda kupasuka.
Mimi ndo asije akaja kichwa kichwa.
Sasa wakati wewe unasema kwamba kuna mmoja anaweza akajichanganya kwa nani yani?
Asije akaja kichwa kichwa.
Kwa Man City?
Kwa Man City pale pale unavyomuona. Wewe kama uamini yule Arsenal wewe unamwona bora yule. Subiria Jumamosi.
Tusubiri kukutana na Pep.
Subiria Jumamosi.
Okay, Champion leo hii wameandika Bellingham moto ni ule ule Hispania, lakini Bayern kumrudisha kundini Boateng. Na gazeti la Mwanaspoti wameandika vigogo Saudia hawajakata tamaa kwa Lewandowski, lakini wamesema pia walete Pochettino aagiza Toney Osimhen anawahitaji kwenye kikosi chake.
Yeah, unajua Chelsea ni moja kati wanataka kuwapoteza.
Wanataka wapoteze vijana wa watu.
Hapana, unajua Chelsea ni moja kati ya timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi na mmoja kati ya washambuliaji ambao wamekosa nafasi nyingi zaidi zilizotengenezwa ni Nicolas Jackson aliyemsajili kutoka Villarreal msimu huu, ambao walitumaini yeye ndo atakuja kuwa main man katika eneo la ushambuliaji, lakini Pochettino kadri siku zinavyoenda anahisi okay, sawa Nicolas Jackson ni mzuri, lakini ni mzuri kama second striker, sio mzuri kama lone striker, na ndio maana unaweza kuona wanamhitaji Ivan Toney, mchezaji kutoka Brentford ambaye anatumikia kifungo cha masuala ya kubeti. Yupo nje mpaka mwezi Januari ndo ataanza kuanza kucheza, lakini sasa hivi ameruhusiwa kufanya mazoezi. Au wanamtaka Osimhen ambaye msimu uliopita alikuwa top scorer wa ligi kuu ya Italia na msimu huu ameanza vizuri akiwa ameshaingia kambani. Kwa kuna haja kubwa sana ya Chelsea kuwa na mshambuliaji wa kati. Nafasi wamekuwa wakitengeneza zimekuwa zikiflow kutoka maeneo mbalimbali, lakini kuziconvert zile nafasi kwa mabao ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwapa hukumu Chelsea. Ukiangalia hata game zao, game walioshinda sijui goli 2 utaitafuta sana. Yaani ni game moja kama mpaka sasa kama sikosei. Kwa kuna haja hiyo, lakini Mungu awasaidie.
Na mimi ndo nitaka niseme kwamba Toney na Osimhen ndo atakuja yani
Lukaku ule umemwona alivyomtimua Chelsea. Unaona anachokifanya Roma yule.
yeah.
Yaani anapindua huko anafunga kule. Yaani kama yuko mazoezini. Kwa kuna haja, yani sijui anataka kusema
Kwamba hii ndio itakuwa ni mwisho wa tatizo wa Chelsea utakapoingia Toney pamoja na Osimhen.
bado itapunguza, lakini bado.
Inawezekana pia koche
Okay.
sema nachokihisi, inawezekana Pochettino hana nguvu kubwa sana kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kwa sababu wakati Mourinho anamchukua Romelu Lukaku alisema ni makocha wachache sana ambao anaweza akamwacha Romelu Lukaku. Naamini aina ya washambuliaji bora kwenye kizazi cha hivi karibuni, na Lukaku kabeba yale maneno kwamba kaaminiwa na Mourinho kwamba ana uwezo wa kwenda kufanya kazi, na ndio maana ushangaa ukimwona Lukaku kila itwayo leo anaingia wapi? Anaingia kambani. Najaribu kuiangalia picha ya Christian Eriksen pamoja na Toby Alderweireld kwenye upande wa kikosi cha Spurs baada ya kugombana, ilishindikana kocha kuwaweka sehemu moja na kuweza kutatua mgogoro wao, na ndio maana tukaona kila mmoja akianza kuweza kuondoka zaidi. Kwa hiyo nakisi hicho kitu kipo kwenye upande wa Mauricio Pochettino, lakini ukiangalia pia ushawahi kutokea ugomvi wa Hugo Lloris dhidi ya Heung-min Son, nako kulikuwa hakuna sauti ya mwalimu ambaye unaweza ukaona anaweza akakemea moja kwa moja. Kwa hiyo inawezekana shida ya Chelsea inakosa uongozi wa mwalimu, lakini pia hata wao kama wachezaji pia wanashindwa zaidi kuweza kuwa kitu kimoja. Yaani timu inashindwa nani yupi wa kumsikiliza endapo wanapopitia magumu zaidi.
Sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports ya leo hii. Raymond, tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
ASAP_Raymond.
Juma?
Juma_Shaban 95.
Okay, mimi pia utanipata ukiandika I am Justa Julius, lakini PM pia tunapatikana as PMTV TZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo, na kama bado hujajiunga na PMBet, fanya hivyo kwenda kwenye website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Tutakutana tena hapa kesho. Ciao.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.